Kwanza nataka nishukuru kwa sababu ya Mungu kumpea maisha haya ya miaka 80 Baba Raila Amolo Odinga. Mzee ambaye amelala hapa ni baba yangu kisiasa. Yeye amehakikisha kwamba pia nchi hii ameileta mahali ipo. Kama familia ile yoyote, yawezekana kuna mambo mazuri, kuna mambo madogo, lakini Raila kufika sasa amefanya mambo makubwa ambayo nchi yetu mzima inayajua, hata vizazi ambazo vinakuja vitaelewa kwamba kulikuwa na mzee Baba Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo nataka niseme kwamba ni mahusuniko makubwa kwa sababu nilikuwa na yeye hapa hapa nyumbani mwezi mmoja uliopita, tukakula na yeye lunch, dinner hapa, ndio nikarudi Nairobi usiku wakati alikuwa amenituma. Wiki hii iliyopita tulikuwa tumeongea, tulikuwa tusafiri pamoja na yeye, lakini bahati mbaya amelala. Tunasema kwamba aende salama, na sisi tunataka tumwahidi kwamba baba, unapokwenda enda salama, bendera yako ya demokrasia, haki na ushawishi mkubwa wa ile inaitwa kwamba devolution, sisi tutausimamia kivyovyote vile. Hakuna mtu ataweza fanya kitu kinaitwa clawback ya ile maendeleo ambayo ashaileta yeye kama baba wa taifa.
Pengine tu gavana, kwa swala hilo ni kwamba unaona kwamba Raila amekuza vijana wengi sana, wewe ukiwemo. Unafikiria kwamba yeye kutokuwepo sasa, bado kuna nafasi ya kuhakikisha kwamba wale vijana ambao amewakuza kisiasa wanaweza kuendelea yale mengi ambayo ameyafanya na kuhakikisha kwamba nchi hii imefika pale ilipo?
Unajua, tumejifunza ukakamavu wa mzee, alilolifanya, msimamo aliouweka na ni wapi umemfikisha leo hii. Sisi ni wanafunzi wazuri wa baba, na nataka niwahakikishie kwamba ama tuhakikishie Wakenya wazuri kwamba tutasimama, msife moyo. Sisi kama vijana wa baba ambao tumesimama, na mimi tulianzana na baba kutoka niwe shuleni na nikakuwa kansela, nikawa mjumbe, leo hii mimi ni gavana. Hii hiyo shule inaitwa Raila Amolo Odinga. Mimi nataka kusema kwamba mimi nimefuzu kwa hiyo shule, na uhakika tutasimama kwa masuala ambayo ni ya haki na kusameheana na kujenga taifa letu.